Na akarudi kwako kama mimi. Kwa hivyo wewe utakapomuona utamuona, ah, si huyu ni mwalimu tu, si ni mwalimu nimemzoea, ila ikawa sio mimi, ikawa sio mimi.
Na kuna hii kuongezea kidogo, kuna jamii fulani katika Afrika hii yetu hii, mtu anaweza fariki azikwe, lakini wamfufue, huo wanamtumia kama jembe la nyumbani.
Unaona? Wasikia? Wasikia hayo?
Ushasikia hiyo?
Sasa zile ni roho, nguvu za giza ambazo zimesindikwa, zinasindikwa kwa ule mwili haswa ukafufuliwa.
Kwa yule mwili na ufufuliwe, yeye atakuwa kitumizi tu kama la nyumbani, enda leta kitu fulani.
Sio kama hao wenye wanatumiwangu, unasikia ati nimepatana na jini mwanamke. So ni
Zile ni roho zimesindikwa,
Oh, zimesindikwa
imesindikwa kwa mwanamke.
zimesindikwa kwa mwanamke.
Mbona isisindikwe kwa wanaume?
kwa sura ya mwanamke, inasindikwa,
Juu sijaisikia jini mwanaume.
Matukio yapo, matukio yapo, ni venye
inasindikwa.
Jini mwanaume. Ai.
haujakutana nayo, yapo.
Sasa kwa mfano nimwelezee, unaona ili kanisa sijui la Illuminati Freemason, mwanzo mwanzo tukianza kulisikia sana sana ilikuwa ni wanaume ndio walikuwa wanaenda huko sana, ni wanaume.
Eh. Eh. Eh.
Okay,
Lakini hao wanachukuliwa kulingana na watu wamefanya utafiti kadhaa.
ndio mwanaume hata kwa ndoto ndio pengine utekwe uelekezwe kwa sehemu fulani fulani, unatumiwa mwanamke, hakuna urahisi wa kutongoza, na mwanamke anatumiwa mwanaume. Mfano kama yani wanataka kitu kenye ukitumiwa picha ya kitu fulani, unajua wewe hata mimi nikiwa kwa ndoto nikukujie ati sijui njoo twende pande, unaweza kasia kasia kidogo, lakini mwanamke akukujie mrembo kweli, akwambia nataka kunipeleka out,
Eh.
Anakuwa mwepesi, mwepesi wa kuitikia kweli
utaitikia mapema. Haya, mwanamke mwenye amesota akujue na mwanaume bosi ako na gari, nataka nikupeleke out kwa ndoto, ameingia, ndio hivyo unaingizwa kwa majini kwa urahisi tu.
kweli. Kwa hivyo wale nguvu za giza wanatumia mbinu ambazo wanajua ni rahisi sana kumteka mwanadamu. Kwa mfano kama si wanaume wajua, sisi uraibu wetu wengi hela, lakini wanawake sana ndo hela. Uraibu wetu sisi na weakness yetu inalala ndani ya wanawake. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana wewe ukitumiwa mtoto wa kike ambaye ana sura nzuri.
Na minisketi amevaa mapaja iko nje kama ngamia, kama mbundi mbundi, unajua manyoya
Sasa ujue zile nguvu zitasindikwa.
Bana.
imeanza huko.
Zitasindikwa. Na kuna uwezekano mkubwa sana
Ka make up ka mtu yani ai huwezi achilia.
Smile.
kuna uwezekano mkubwa sana ikawa ni ule msukule umesindikwa ikapewa sura ya
Na ikapewa sura.
Sura tamu kweli.
mwanamke. Sasa wewe ukija, ndio maana unaona matukio mengine
Wanajua huyu Dan huyu anapenda vitu brown brown, eh?
ehe, unaona jambo kama hilo inakuja kutokea kuwa wewe umeenda labda upo maeneo ya burudani, umeenda unachukua vitu zako moja mbili, kuna mtu wa kike amekuja, da, huyu mrembo kweli huyu.
Kahaga kanini.
Sasa katika ulevi wako kasema da, huyu simwachi.
Kwanza ukishakunywa moja mbili
Na labda sasa nikuulize kwa sababu tulisema ni mtu ameichukua kwa manufaa yake mwenyewe. So mimi nimeenda burudani kutulia. Tuseme nimetoka hapa nimeenda Mombasa. Kidogo kidogo nimepatana na jini. Sasa tulikosana aje na huyo mtu wako Mombasa huko ndo mimi nitumie jini?
Sasa wacha nikueleweshe vizuri.
Na sana sana unasikianga incident yenye ikukuua ilikutesa tu ikakutisha ukatoka nteke. Umeingia naye kwa room akajibadilisha.
Sasa kaka, tukio hilo kama venye tulisema mwanzo, sheria unaona
ikakuwa kwa mnazi juu, asubuhi ukajikuta kwa mnazi juu.
Sasa ule ina benefit aje mimi kunisumbua, ije niue ininyang'anye pesa?
na wajua kuna uwezekano mkubwa sana wewe unatoka magharibi mwa Kenya, sio?
Eh.
Na kuna uwezekano mkubwa sana ukawa umetoroka kwenu kwa sababu ya nguvu za giza ambazo zipo na jirani yako. Unaogopa kuwa jirani yako atakuua kwa sababu ana majini. Na tukio hilo ukaja kuuawa ukiwa huku na yale yale majini, tukio hilo linatokea.
Lakini unajua unapatanga mwenye hata imemwapenia hata ni mtu ana
Kaka, nguvu
Okay,
nini, hata ametoka ground yenye
ako mbali. Wacha nimalizie hapo.
ni mjibu kidogo.
exist.
Hebu mjibu kabla nimalizie.
Unaona hapo umesema umeenda Mombasa, sijui umekutana na jini. Huyo mtu ile tukio ambayo lilimtukia ukamsikiza vizuri, kuna kitu ambayo jini ilikuwa nataka kwake limechukua, aidha nyota ama walifanya mapenzi na jini. Vitu vingapi?
Oh, sasa okay.
Sasa unaona
Nyota yako imeenda ama umefanya mapenzi na jini.
Sio kumaanisha sana sana hadi inatumiwa kuiba nyota.
Kwa hiyo ukifanya mapenzi na jini kuna kitu ime
hivyo sasa, hizo ndo nia.
So huyu mtu benefit yake ni maybe uko na lack of business. Unaona? Sasa huyu mtu anatumia hiyo, anakuja anakuibia hiyo nyota ya business inakuwa hifadhi yake. Sasa anatumia hiyo jini ikuje ikuchukue.
Kulingana na anatumia ba
Ama ukilala naye sasa ikunyang'anye, ni sacrifice umetoa.
hata Mombasa, Mombasa mimi maeneo haya yetu hayo, kuna plot zingine unaweza enda pesa huwezi ziweka tu ati kwa meza pale, umeweka pesa umeweka, asubuhi hamna.
Kipindi kile ukikaa huko ulikuwa kipindi kile ukiwa unakaa huko kwa Changamwe ama mtu hapa
Imeenda.
Madhara si hapa hapa kwa pani nini nini plant nini hii station ya stima hii, eh?
Maderas. Eh,
Power plant kulikuwa maeneo hayo
eh.
Hapo ndo
Mazeras kwenyewe ukiingia kama unaingia ndani kidogo hivi.
napaona vizuri. Uchawi wote umelala hapo.
Hela zako ati wewe umetoka kazini umechoka ati moja mbili tatu ngiri zako tatu umeweka hapo. Asubuhi ukiamka hamna.
Sasa kuna mwenye kazi yake ni kuiba hizo pesa za
Sasa kuna uwezekano, umeona kaka, ndo nilikuwa nakwambia.
Kutumia jini.
Jini ni kama tuseme ni roho, tuseme hivyo. Nakumbuka wale ni malaika walioasi sheria za Mwenyezi Mungu na kugeuka kutengeneza sheria zao kupitia shetani. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana huwezi torokea roho. Umeona? Kwa mfano ni kama kusema nataka kutoroka Mwenyezi Mungu.
Na unajua kuna mtu nishawaiongea na yeye conversation na
Huwezi toroka Mwenyezi Mungu, sio kaka? Huwezi toroka Mwenyezi Mungu.
Ako kwa shimo, ako
nikamuuliza yeye
Kila mahali.
wapi? Majini ukiingia.
anatokea huko kwenyewe Mombasa, lakini aliniambia kwa maisha yake yote hajai kutana na kitu kama hiyo
Kukutana nini?
na jini hivi. So wewe ukipatana sahi na jini utaijua
Kwa hivyo jini,
Either wewe mtu ni mlevi ama mtumiaji madawa.
aje hii ni jini?
wasikia kaka, mpaka kufikia viwango hivi tulivyofika katika mazungumzo haya, bado haelewi jini ni nini.
Unaona?
Si ndio? Kama yeye ameishi huko na hajawai iona, yeye anasikianga tu mkisema watu wakisema jini jini jini.
Okay. Ngoja nikupe mfano mwingine hapa kidogo.
Ama
Unaona? Unaona? Jini linaweza kukutokea kwa mazingira mengine. Unajua kuna watu wengine hata wakiota asubuhi hawana hiyo memory kabisa. Huenda huyo ni mmoja wao. Ama huenda jini haliwezi, ni kama kwa mfano wewe uko na ng'ombe zako ziko kwa zizi. Unaweza tena kuziweka kwa zizi na ziko kwa zizi.
Hapana. Sasa kaka,
Ziko kwa zizi, yani ngoja nimalizie kidogo. Ziko kwa zizi, yani kumaanisha hivi, shetani anatokeanga watu ama kutisha watu wenye wako nje ya mpango wake ama ndio awapate. Lakini sasa mwenye ako kwa mpango wake anamtokea nini? Ameshamteka nyara tayari. Kwa hivyo huyu akitaka kumtumia kivingine vyovyote vile anaweza mtumia.
kaka kumalizia hapo.
Kwa hivyo yule hajaiota, huenda yeye ako upande huo huo na hajui.
Kweli.
Kwa hivyo yani ashatekwa tayari. Lakini wenye wako ndio nanga wenye wako nje ama wenye wako upande wa Mungu sana ndio matukio kama yanatokea kuwatisha, mambo ya ajabu ajabu.
Kweli kweli. Ndo waache zile nguvu wanazojihusisha nazo za Mwenyezi Mungu.
Alafu kuna venye unaweza tokea na hizo vitu sana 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 wenye wako na nguvu za Mungu ama wanaomba ama watu hata kuna bibi anaweza kukuombeanga na wewe ni mlevi, lakini vitu alafu utaambiwa oh, twende sijui kwa daktari aende sijui akugangue sijui nini akuondolee hizi vitu. Wewe unaweza kunywa sumu alafu kunywa ati dawa ya kutibu sumu ni sumu.
Hawezi.
Hapana.
Unaona majini ambapo huyo amesema ni malaika wa mashetani, alafu unapelekwa kwa mganga ambaye anatumia nguvu za jini akugangue usione, atakugangua utaona, lakini sasa ndiye
Kuna uwezekano?
Wafalme hawezi tawala nchi moja,
amekuingiza.
Ndio
wafalme wawili.
Unaona?
sasa unaona?
Sasa wewe ukiwa na majini atupeleka kwa mganga akugangue usione majini, ni shetani alikuwa anakufanyia vituko ndio ukuje mganga sasa kuingize rasmi, lakini utajua.
Lazima mmoja akuwe mpinzani.
Sasa utaona na utakubaliana hiyo.
Kweli.
Sioni siku hizi majini. Umeshaingizwa.
Shakuwa member.
Huwezi kunywa sumu tena ukunywe sumu upone.
Sasa kaka, tukio hili
Na mwanadamu mtu ako na uwezo ya kuona hivi jini. Juu kuna ile story inasemekananga jini ukipatana naye kama ni mwanamke inanga kivuli.
sasa yale ni mambo ya kufikiria.
Okay, kwa hapo ngoja mwambie hapo pale kivuli. Kuna pastor fulani alikuwa anaitwa Pastor Muli kitambo sana, alikuwa ametoa CD compact. Akaelezea mambo sana ya Illuminati na majini. Okay, kwa wewe kwa macho ya binadamu wa saa hii hata utafute mwenye hana kivuli hutapata ng'o. Unless uwe mtu ambaye wewe ni mcha Mungu kabisa, umemwamini, kama ni kufunga wewe ndio funga kama wiki moja, alafu utokeleze town, utaona haya maneno.
Kweli kweli. So unaona vitu kiroho. Unaona vitu kiroho, huoni katika macho ya ubinadamu.
Binadamu huwezi.
Sasa ndo maana tulikuwa nakwambiaje?
So na itakuwa imekuona mapema, si imepotea.
Ndo maana tulikuwa nakwambiaje? Katika mazingira haya ukitembea kuna majini tena yapo mengi hapa. Lakini wewe katika macho yako wa binadamu huwezi ona.
Huwezi.
Kwa hivyo vitu mingi saizi zinatokea venye tumesema tu, zile nguvu zinasindikwa katika vitu ambavyo tupo navyo katika maisha yetu. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana uwe uko na jini lipo hapo naliona kila siku, lakini hujui ni jini. Kwa hivyo vipindi vile sisi tukiishi tulikuwa tunaambiwa sijui kuna mtu alikuwa anapita, mtu ako na kwato, sijui nini. Mambo haya yalibadilishwa kwa sababu hata shetani venye wewe unafikiria, venye Mwenyezi Mungu anafikiria kufanya mambo yakuwe yamenyooka, shetani na yeye anajificha. Kwa hivyo baada ya kugundua kuwa watu wanaona watu wenye kwato. Kwa hivyo akakuja kugundua wanadamu ni wajanja. Kwa hivyo wanagundua, wanaona jini, wakiona mtu mwenye kwato watajua ni jini. Wakachukua uwezo huo wakasindika sasa, wakachukua roho hizo zikawekwa katika mapaka. Kuna mapaka wengi sana venye tumesema huko. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana hao paka unawaona sio paka wa kawaida. Umeona? Kwa hivyo hayo ni majini.
Hauwezi niambia katika maisha hayo umeishi haya yote haujakutana na paka. Leo tu hii peke yake, leo peke yake umeona paka wangapi?
Wanne hivi.
Unaona? Kaka wewe umeona paka wangapi leo?
Kwa plot wako wako kabisa.
Sasa unaona? Mimi mwenyewe ninakoishi sio wote, sio wote.
Lakini sawa, si wote ni jini.
Lakini kuna paka ambao ukiwachunguza na ukawachunguza vizuri utakuja kugundua huyo sio paka wa kawaida. Na katika hata
Mpe mfano paka mida za usiku huwa wanalia kama watoto.
sasa ndio hivyo, ndio nilikuwa nataka kuja hapo.
Haya, mnyama mbona analia kama mtoto?
Mbona mnyama aliye kama mtoto? Na kuna kipindi ambacho wanalia. Sio masaa yote, uweze msikia saa moja jioni analia.
Eh.
Hapana.
Na wakilia hivyo kuna tukio.
Wakilia hivyo kuna tukio.
Kama sio mtu atanyang'anywa, kama si atapigwa ngeta, kama si atakatwa, kama sio mtu kukufa, kama sio mkosi, lazima.
Unaona? Mambo kama hayo. Alafu sasa ujue tena kuna huyu ndege anaitwa bundi. Sasa zile nguvu bado zinasindikwa na uone bundi anakaa paka.
Huyu bundi hajulikani ako pande ya paka, hajulikani ako pande ya mnyama.
Ndio hivyo. Unamuona? Anakaa paka. Kwa hivyo wanasindikwa. Umeona? Zile nguvu zina
Lakini bundi si ni messenger.
messenger wa?
Bundi anakuanga ni mnyama Mungu alimpea uwezo ya kutabiri kifo inatokea mahali fulani.
Sasa mbona tusiamini, mbona tusiamini, mbona tusiamini?
Kwa sababu unapatanga
Kwa sababu ni ndege ambaye analeta ujumbe wa kifo. Mbona tusiamini kuwa ni ndege ambaye anabeba ushetani ndani yake? Mbona tusiseme ni ndege wa ushetani na sio wa Mungu?
Haya, okay, ni mzuri hivyo, lakini kuna ile ya umfukuze na kimuti kia moto, mtu atafariki.
Ehe.
Kwa mkosi wake ameenda nao.
Unaona?
Ukichukua kikuni huko mashambani, kikuni kinawaka moto, umburushe pale, analilia, ameenda na huo mkosi. Lakini mkiachilia basi ni okay, ni messenger wa giza huyo.
Sasa unaona? Ule anabeba ujumbe wa giza. Kwa hivyo haiwezekani kuwa Mwenyezi Mungu akawa anamtumia bundi kutuletea sisi ujumbe. Umeona?
Wapoa.
So kuna uwezekano mkubwa sana bundi akawa anatumiwa na nguvu za giza
Sijui kama wako kwa office. Ha? Wako kwa ofisi hapa.
kule.
Eh.
So kuna uwezekano mkubwa sana ikawa bundi anatumika. Umeona? Bundi anatumika kueneza nguvu za giza. Kwa hivyo kwa eneo lolote ambao bundi anaonekana, kifo kinakuja kutokea. Kwa hivyo wacha nikushauri kitu moja. Unaona kuna filamu imetolewa juzi inaitwa Wrong House. Nafikiria wachezaji wa ile filamu wanatoka Tanzania.
Wrong house.
Wrong House.
Nimepatana patana naye.
Ni nyumba mbaya ama ni nyumba mbovu?
Nyumba yenye ushetani haswa. Nyumba yenye ushetani. Nafikiria ukienda kuitazama ile filamu utakuja kuelewa uhalisia haswa wa chimbuko la uwezo wa bundi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo bundi ni mnyama ama tuseme ndege anayebeba ujumbe wa kishetani. Kwa hivyo popote pale atakapotokea, jua kuna jambo mbaya linakuja kutokea maeneo hayo.
Sio huyo tu, wapo wengi.
Wapo wengi, ila tumemtumia bundi kama mfano na paka. Ila kuna vitu vingi sana ambavyo vinatumiwa.
Kuna popo.
Uona popo bado hajulikani.
Popo ikifanya nini?
Popo. Popo kwanza wewe unamjua popo ni ndege, mnyama, ni mtu?
Ndege nini? Popo hajulikani hiyo.
Haya. Sasa sio ni ishara ya shetani hiyo.
Hiyo ni kiumbe aliyechanganyikiwa wakati ya maumbile.
Ni ishara ya shetani.
Uwezo wa kutokujulikana, uwezo wa kutokujulikana,
Jua hiyo ishara ya shetani.
Hiyo ni kachumbari
ishara ya shetani. Safi.
Ishara ya shetani.
pande ya wanyama.
Sawa kaka, mimi nashukuru sana kwa ujio wenu, haswa kwa kuchangia kwenu.
Aha.
Tumefanya angalau ulimwengu ujue kuwa kuna uwezekano mkubwa sana tukawa tunaishi na nguvu za giza bila kujua nguvu za giza ni zipi. Na haswa ukitoka kule nje, kuna uwezekano mkubwa sana ukienda upate kumshauri mtu, umwambie haswa jini ni nini,
Ama yapo.
ama jini lipo ama halipo, na ukamweleze pia naye akapate kufahamu kuwa kiukweli majini yapo na haya majini yanakaa hivi na hivi, ama yanajitokeza katika maisha ya wanadamu hivi na hivi, na hadhari ya majini haswa katika maisha ya mwanadamu ni haya na haya, na chimbuko lake haswa ni lipi.
Ama alipo.
So mimi nashukuru sana kwa mchango wenu, haswa kuwafanya wasikilizaji wetu na wanaotufuatilia haswa katika mitandao yetu ya kijamii wapate kuelewa haswa jini ni nini, na vikao vingine vitakavyofuata tutapata kuwaelewesha zaidi haswa majini yanafanya kazi gani katika ulimwengu huu tunaoishi na jinsi ya kukabiliana nayo ni upi. Haswa tuna hapa kaka hapa shehe ni Muislamu, atatueleza hivi upande wa Uislamu unasemaje kuhusu majini.
By the way, nafikiria hata tutakuja tutafute pasta akuje naye
Unaona?
Nafikiria jambo hilo apate kutuelezea zaidi.
Atuboost, atufafanulie zaidi kwa sababu mi bado sijakubaliana.
Safi safi.
Lakini anyway, wenye mnatazama hapo mafans, wewe na unaweza enda hapo kwa comment section utuambie wewe unahisi aje, ina exist ama exist, kwa sababu zingine ni story.
Sawa, si tuna
Hili kama zile story tuliambiwa zamani za majitu na wazee wa zamani.
ni kweli.
So umekuja ukakuwa mkubwa ndo ukajua, ai, kumbe jitu alikuwa anaambianga madada yangu ati usiende mtoni, kuna majitu ni wanaume.
Ni vitu vya kufikirika. Ah.
Sasa mi naona hiyo ni the same two story guys.
Na, safi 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 safi. So tunashukuru sana our fans. Usisahau kucomment, kulike na kuacha comment yako lao tujue wewe kwa mtazamo wako unaona hivi majini yapo, na kwa kuelewa kwako jini haswa ni nini. Ukipata kushare hapo chini na uache ujumbe wako, tutapata kuelewa zaidi, tuelimishane, tujue, ndo wakati mwingine tukija kufanya mazungumzo kama haya tujue mwelekeo wetu katika jamii ni upi haswa. Twashukuru sana kwa sapoti yako, endelea kuwa nasi.
Kwa niaba ya director wetu wa nguvu pale anajiita Loyal TV.
Yep.
Loyal, hiyo jina ya L inaniuma. L O
Ulimi. Tutajua usudi wako.
Loyal Night TV. Unaweza enda pale tena utamuona live mwenye anafanya, hakikishia wewe the video iko clear na imesettle. Si ndio?
Yeah. Shukran na pamoja tuonane tena wakati mwingine.
Na goodbye.
Bye.